Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake zadumu hata milele. Hii ni miaka 50 ya uhuru wa Tanganyika, ambapo Watanzania popote nchini tunaadhimisha tukio kubwa la kihistoria la miaka 50 ya uhuru wa Tanganyika tokea tulipojipatia uhuru huo mwaka 1961, 9 Disemba. Taasisi za kiserikali, taasisi za dini zinaadhimisha tukio hili kwa karibu zaidi kukumbuka miaka 50 ya uhuru wa Tanganyika. Nini kimefanyika na nini kinaendelea? Hii ni misa takatifu ya shukrani ya miaka 50 ya uhuru wa Tanganyika ikikujia kutoka kanisa la Kristo Mfalme, parokia Tabata iliyopo nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Wakristo wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, parokia zote Katoliki zinakutanika katika parokia hii. Kama unavyojionea mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, waumini ndio wanazidi kumiminika katika kanisa hili tayari kwa misa ya shukrani. Sifahamu wewe unanitazama hapo unaadhimisha vipi tukio hili la pekee la kihistoria la nchi yetu kufikia miaka 50 ya uhuru wa Tanganyika. Tumeandika historia na mimi na wewe pengine tutafikia miaka 100 ya uhuru wa Tanganyika. Hilo ni swali. Mimi nitakuwa mzee sana, au wewe pia au nitakuwa nishaondoka katika dunia hii. Misa hii maalum ya shukrani ya miaka 50 ya uhuru wa Tanganyika inaongozwa na Mwadhama Paul Kapengo, askofu mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Waimbaji kama unavyosikia, nikitazama ramani ya Tanzania, si wengine ni waimbaji wanaojulikana kwa jina la Shirikisho la Kwaya Katoliki Jimbo Kuu la Dar es Salaam, ama SHIKWAKA. Majira kama haya yangekuwaje sasa? Waimbaji wanaimba wa kwaya ya shirikisho Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Ninakuletea kipindi hiki cha Kutoka Kanisani, kipindi maalum kabisa cha miaka 50 ya uhuru wa Tanganyika. Naitwa Festus Makerubi nikiwa nashirikiana na mpiga picha wangu Hamisi Mwege, vile vile driver ambaye ameleta hapa anaitwa Julius Makao. Tumeandika historia ya miaka 50 ya uhuru wa Tanganyika, ambapo miaka 100 ijayo ya uhuru wa Tanganyika tutakuwa tunakumbukwa katika kipindi kama hiki na katika misa kama hii ya leo ya miaka 50 ya uhuru wa Tanganyika. Niachie mziki mzuri kabisa unaoimbwa hivi sasa na waimbaji hawa wa Shirikisho la Kwaya Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Mtazamaji, kabla tujengea kanisani kusherehekea miaka 50 ya uhuru wa Tanganyika, kama unavyoona Wakristo mbalimbali ndio wanaingia katika kanisa hili la Kristo Mfalme Tabata. Ninaye hapa mzee wangu, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Hii ni miaka 50 ya uhuru wa Tanganyika. Pengine unatokea parokia gani na ujitambulishe jina lako ni nani?
Mimi naitwa Richard Silo, natoka parokia ya Chuo Kikuu ni mwenyekiti wa hiyo parokia na ni mwenyekiti wa halmashauri wa lei jimbo.
Hebu tuelezee furaha yako ya kufikia miaka 50 ya uhuru wa Tanganyika.
Ni furaha kubwa sana kwa sababu tangu tumepata uhuru mpaka leo hali yetu ya maisha imekuwa ni nzuri, kwa maana ya kwamba tumekuwa na amani kwa kiwango cha kutosha, lakini vile vile kwamba watoto tuliowazaa tangu wakati ule mpaka sasa ni watu wazima, wanafanya kazi. Maendeleo mengine ni mazuri kwa maana ya tu kuonyesha kwamba nchi inakwenda vizuri, kiuchumi tunakwenda vizuri, lakini undani wake sitaki kuongelea sana kwa sababu siujui vizuri.
Leo ni miaka 50 na lengo la kufika kwako hapa ni nini hapa kanisani?
Lengo langu hasa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa jinsi alivyotupatia uhuru wakati ule mwaka 61 na kwamba leo tunasherehekea miaka 50. Ni furaha kubwa kwa Watanzania na kwa nchi inayoendelea kwa hatua tuliofikia, lazima tufurahi na kusherekea, na kwamba kuna nchi zingine zimeshapoteza amani, sisi bado tunayo. Tumshukuru sana Mwenyezi Mungu na tumuombe sasa atupe tena miaka mingine mingi ya amani na uhuru ambao kila mtu anaufaidi na kila mtu anaushiriki.
Mimi nakutakia ufikie miaka 100 ya uhuru wa Tanganyika.
Na mimi ningeomba uwe zaidi ya hapo.
Haya, asante sana. Mtazamaji, nazidi kuchukua maoni mbalimbali ya Wakristo waliofika katika parokia ya Tabata hapa jijini Dar es Salaam. Wamekutanika kwa pamoja kuja kufanya misa takatifu ya shukrani ya miaka 50. Ninaye mama hapa kakaa tayari amefika, sijui amefika saa ngapi. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mama, unaitwa nani?
Mimi naitwa Devota George, parokia ya Mwenge.
Unatokea parokia gani? Haya, tuelezee furaha yako ya kuingia miaka 50. Ulitarajia kufika miaka 50 leo hii?
Kwa kweli sikutarajia, ila namshukuru Mungu kutuwezesha kufika miaka 50 toka tumepata uhuru. Tunaomba Mungu azidi kutujalia tuzidi kuendelea katika nchi yetu kwa amani na furaha.
Unatoa ujumbe gani katika sikukuu hii ya miaka 50 ya uhuru wa Tanganyika kwa Watanzania wote?
Naomba Mungu azidi kutusaidia, kutubariki, tuwe na amani kwenye nchi yetu zaidi.
Nakutakia maisha mema na ufikie miaka 100 ya uhuru wa Tanganyika inayokuja huko.
Amina.
Haya, mtazamaji, nachukua maoni ya naona kuna watu kama unavyoona. Ngoja ni Halo, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Mrs. Kilasa Koleta Sinza, Mama Mwokozi.
Kutoka parokia gani? Haya, tuelezee furaha yako kufika miaka 50 ya uhuru wa Tanganyika.
Kwa kweli mimi nimefurahi sana kushuhudia na mimi miaka 50 ya uhuru toka tulipopata uhuru. Kwa hiyo nimefurahi sana.
Unatoa ujumbe gani kwa Tanzania tunaposherehekea miaka 50 ya uhuru wa Tanganyika?
Ujumbe naotoa, naomba tushirikiane kwa kila jambo.
Asante sana, kutakia sherehe njema.
Amina.
Naweza kuona waumini wanakuja wanaingia ndani ya kanisa, wengine wakiwa wamebeba mikongojo yao kuja kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa miaka 50 ya uhuru wa Tanganyika. Niweze kuongea naye na kuweza kusikia maneno mawili. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Heri ya kufikia miaka 50 ya uhuru wa Tanganyika.
Tunashukuru sana.
Hebu jitambulishe kwa watazamaji, unaitwa nani?
Mimi naitwa Samson Amri Mahundi,
Unatokea parokia gani?
natokea parokia ya Kristo Mfalme hapa hapa, muda wa miaka zaidi ya 25 niko hapa toka kanisa ndogo ya pale.
Hebu tu Leo ni miaka 50 ya uhuru wa Tanganyika. Hebu tusimulie nini hasa umekiona toka safari yako ya miaka 50 toka tulipopata uhuru wa Tanganyika mwaka 61.
Nimekwishaona mabadiliko mengi sana. Kwa chama chetu ilikuwa ni kama lulu, mpaka sasa kinavyoparatika kwa sababu ya vyama vingi tunakiona kama ni chama kibaya, lakini sio kibaya, viongozi ndio wabaya. Lakini tulikuwa na mambo mengi sana ya muhimu.
Na
Tulikuwa tunajua dini ni kitu kizuri na hamna dini ya kuchagua, lakini hasa dini ya Roman Catholic ndiyo iliyokuwa na msingi mzuri mpaka leo tunakumbuka kwa kumwaza Mwenyezi Mungu kwa kushukuru.
leo sasa umefika hapa kanisani kwa lengo lipi hasa leo?
Nimekuja hapa kanisani kwa furaha namna tulivyopata uhuru wa amani mpaka leo.
Umekuja kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Kumshukuru Mwenyezi Mungu, tena tunamshukuru usiku na mchana, na nimebeba diara hii.
Haya, nakutakia maisha mema na ufikie miaka 100 ya uhuru wa Tanganyika.
Asante sana.
Mtazamaji wa TBC1, shamra shamra za miaka 50 ya uhuru wa Tanganyika. Kabla sija kupeleka kwenye misa takatifu, naongea na Wakristo ambao wanamiminika kwenye kanisa kuu la Kristo Mfalme. Naye ndugu hapa kapendeza kabisa. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Deo Crispin Mlori, nimetokea Rukwa,
Kutoka Rukwa. Aha.
nimekuja kuazimisha miaka hii 50 ya uhuru.
Oh, hongera sana.
Asante sana.
Sasa hebu tuelezee Miaka 50 ya uhuru wa Tanganyika kwako imekuwa na faida ipi?
Kwanza, kitu cha kwanza, umri wangu sasa nina miaka 47 katika uhuru. Naishukuru nchi yangu iko na amani, hakuna matatizo, na ninapenda viongozi watambue kuthamini utu wa mtu. Tuishi kwa amani, tuthaminiane, watu wote tuheshimiane bila matatizo yoyote, na tuheshimu kila mtu aabudu dini yake, aone ni ya thamani.
Katika miaka hii 50 ya uhuru wa Tanganyika, pengine unataka kuwaasa nini Watanzania katika miaka hii?
Wafanye kazi, wafanye kazi, wawe na juhudi, kila mtu ajue kwamba umuhimu wa kufanya kazi sio kuishi kwa kubahatisha. Kila mtu afanye kazi na ajue akifanya kazi ndipo ataishi maisha mazuri.
Hii ni misa maalum ya miaka 50 ya uhuru wa Tanganyika, na misa hii imeanza kwa maandamano makubwa kabisa yakiingia kwenye viwanja hivi vya kanisa kuu la Kristo Mfalme, parokia ya Tabata iliyopo hapa jijini Dar es Salaam, ambapo Wakristo wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam parokia zote zimeweza kukutana kwenye parokia hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa misa takatifu ya miaka 50 ya uhuru wa Tanganyika tokea tulipojipatia uhuru huo tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 1961. Leo imetimia miaka 50. Tunayo haki, tunayo kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa miaka hii 50 ambayo ametuzawadia sisi Wakristo na Watanzania wote kuifikia hii nchi yetu ikiwa katika hali ya amani. Misa hii takatifu ikiwa imewashirikisha mapadre mbalimbali kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam wakiongozwa na Mwadhama Paul Kapengo, askofu mkuu wa jimbo hili Katoliki la Dar es Salaam, ndio wanaingia madhabahuni tayari kwa misa takatifu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, misa ya miaka 50 ya uhuru wa Tanganyika. Tulipojipatia uhuru mwaka 1961, zilitolewa rozari zikisema Bikira Maria wa uhuru wa Tanganyika utuombee. Na leo hii tunafanya vile vile misa ya shukrani kumkumbuka vile vile Mama Bikira Maria ambaye tulikabidhiwa na Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alipoitembelea Tanzania, akaiweka nchi hii kuwa chini ya ulinzi wa Mama Bikira Maria.
Tunapoadhimisha leo jubilei ya miaka 50 ya uhuru wa taifa letu, Tukisindikizwa na Mama Bikira Maria kama tulivyoelezwa sasa hivi, tujiweke chini ya Mwenyezi Mungu, tujiulize kwa kiasi gani mambo yote yaliyofanyika katika taifa letu yameendana na mpango wa Mwenyezi. Kwa kadiri tulivyofaulu kufanya hivyo, tumshukuru Mwenyezi. Lakini tunajua kwamba yapo mambo mengi ambayo yamefanyika kinyume cha mpango wake Mwenyezi. Kwa hiyo tunayajutia hayo na tunamuomba Mwenyezi atufananishe zaidi na Mama Bikira Maria ili tuweze kuwa na ufanisi mkubwa zaidi katika siku za mbele. Hivi tunapoadhimisha Ekaristi Takatifu, tuanze kwa kukiri udhaifu wetu, tumwombe Mwenyezi radhi na kumwomba atufanye watumishi wake bora zaidi kama Mama Bikira Maria alivyokuwa. Na kungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndio maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote, na ninyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Kumbuka ni kipindi cha Kutoka Kanisani, kipindi maalum cha miaka 50 ya uhuru wa Tanganyika, na hivi sasa linafuata somo la kwanza.
Somo katika kitabu cha Ufunuo. Hekalu la Mungu lililoko mbinguni likafunguliwa, na sanduku la agano lake likaonekana ndani ya hekalu lake. Kukawa na umeme na sauti na radi na tetemeko la nchi na mvua ya mawe nyingi sana. Na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Naye alikuwa ana mimba akilia, ali ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7, na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azapo amle mtoto wake. Naye akazaa mtoto mwanamume, yeye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma. Na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi. Yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu, ili wamlishe huko muda wa siku 1260. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Na hilo ndilo neno la Bwana.
Mfalme aliingia mtukufu kabisa, mavazi yake ni ya nyuzi za dhahabu, mavazi yake ni ya nyuzi za dhahabu, ni ya nyuzi za dhahabu. Sikiliza binti angalia, uinamishe sikio lako, mfalme atautamani uzuri wako, mfalme atautamani uzuri wako. Atapelekwa kwa mfalme na mavazi mazuri, wanawali wenzake wanamfuata, wanawali wenzake wanamfuata, watapelekwa kwake. Sikiliza binti angalia.
Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu, kadhalika na kiama ya wafu ililetwa na mtu. Kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo wote watauhishwa. Lakini kila mmoja mahali pake. Limbuko ni Kristo, baadaye walio wake Kristo atakapokuja. Hapo ndipo mwisho atakapompa Mungu Baba ufalme wake, atakapobadilisha utawala wote na mamlaka yote na nguvu. Maana sharti amiliki yeye hata aweke maadui wake wote chini ya miguu yake. Adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti. Hilo ndilo neno la Bwana.
Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka. Mariamu aliondoka akaenda hata nchi ya milimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda. Akaingia nyumbani kwa Zakaria akamwamkia Elizabeti. Ikawa Elizabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeti akajazwa Roho Mtakatifu, akapaza sauti kwa nguvu akasema, Umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Hilo ndilo neno la Bwana.
Katika kuadhimisha miaka 50 ya uhuru wetu, kwa nafasi Ya sherehe ya Mama Bikira Maria Mpalizwa Mbinguni. Ni nafasi ya kutafakari ni nini uweza wake Mama Bikira Maria katika kuleta amani na utulivu ndani ya taifa letu, kwa sababu kama tulivyoelezwa hapo mwanzoni, wakati wa uhuru wetu taifa hili lilikabidhiwa na Baba Mtakatifu mwenye heri Yohane wa 23 kwa Mama Bikira Maria. Sasa ni bora ieleweke vizuri, isifikiriwe kwamba taifa letu la Tanzania kwa kitendo hicho cha Baba Mtakatifu lilinyang'anywa kutoka kwa waamini wa dini na madhehebu mengine likakabidhiwa kwa Kanisa Katoliki. Ni vizuri tuelewe ni nini maana ya Baba Mtakatifu kulikabidhi taifa letu la Tanzania mikononi mwa Mama Bikira Maria. Hiyo lengo kuu la kitendo hicho cha Baba Mtakatifu mwenye heri Yohane wa 23 ilikuwa kuhimiza waamini wa Katoliki, lakini pamoja na wale wengine wote wenye mapenzi mema katika taifa hili, kutafakari baraka tunazoweza kuzipokea iwapo tutaiga na iwapo tutafuata mfano wa Mama Bikira Maria. Narudia tena, haikuwa kulibatiza taifa la Tanzania, haikuwa kulifanya liwe ni taifa la Wakatoliki, lakini ilikuwa ni mwaliko na mwito kwa Wakatoliki kutambua nafasi ya Bikira Maria na kuleta baraka za Mwenyezi Mungu kwa taifa zima na wala si kwa Wakatoliki peke yao. Nini uweza wake Mama Bikira Maria? Kama tulivyosikia katika somo la kwanza kutoka kitabu cha Ufunuo, tunaonyeshwa ishara kuu mbili. Ishara kubwa ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi chini ya miguu yake, amepambwa na taji la nyota 12. Ni mwanamke mrembo, anapendeza kabisa, ni mtukufu kweli. Amepambika kiasi ambacho huwezi kufikiria apambikwe vizuri zaidi kwa namna gani. Amevishwa jua, taji la nyota 12, mwezi ndio mahali anapoweka miguu yake. Utaweza kufikiria utukufu mkubwa wa aina gani zaidi ya huo? Lakini huyo pamoja na utukufu wake, huyo mwanamke anadhihirisha udhaifu. Ni mwanamke ambaye yuko katika hali ya utungu wa kuzaa, analia.
Anahangaika, ni mwanamke mtukufu mrembo, lakini yuko katika hali ya mahangaiko, hali ya mateso. Alafu tunaambiwa kuna ishara ya pili, joka kuu jekundu linakokota theluthi ya nyota na kuziangusha chini kwa mkia wake. Ni ishara ya kiumbe chenye nguvu, chenye uwezo, na pamoja na hiyo ni cha kutisha. Nini maana ya ishara hizo kwetu sisi wa Tanzania? Tukianza na ishara ya yule mwanamke aliyevikwa jua. Wazo la uhuru, tulipo au waasisi wetu wa uhuru wetu walipoanza harakati za kupambana ili taifa letu liwe huru, tunaweza kufananisha na huyu mama ambaye alikuwa katika hali ya utungu akitarajia kuzaa, azae taifa, taifa lililo huru, taifa lenye utukufu, taifa lenye heshima. Hayo matarajio yalikuwepo kwamba taifa litakalozaliwa kutokana na harakati nzima za kupigania uhuru liwe ni taifa lenye utukufu, lenye kutawala mataifa mengine kwa fimbo ya chuma. Manake nini fimbo hiyo ya chuma? Ni enzi ya Mwenyezi ambayo kwayo watu wanaweza wakaishi kwa amani na utulivu. Tukumbuke kwamba huyu mtoto anayezaliwa lazima tumweleze kutokana na yule mtoto wa Agano la Kale katika kitabu cha Nabii Isaya kwamba atazaliwa mtoto ambaye atawatawala mataifa na amani na utulivu vitazuka katika nyakati zake. Yule mtoto Emanueli ndiye huyu ambaye ishara yake kuu ya kwanza ya Mama Bikira Maria tunaiona na lazima tuielewe katika hali hiyo. Kwa hiyo ilikuwa matarajio ya taifa letu kwamba tuweze kuwa ni taifa la kupendeza, lakini daima kulingana na mapenzi yake Mwenyezi. Ishara ya pili, joka jekundu. Hii ni nini? Joka jekundu ni mfano wa Ibilisi au ni ishara ya Ibilisi, yule ambaye hataki maendeleo, hataki amani, hataki ufanisi wa taifa lolote au mtu yeyote, na anaonekana ana nguvu, na kwa wengi inaonekana ili kuwa salama ni lazima kukaa chini ya mamlaka yake. Ni joka jekundu lenye kutisha kwa taifa letu. Nini maana ya joka hilo? Joka hilo ni uadui wowote wa maendeleo na usalama wa taifa letu. Ni kitu chochote Pingana na usalama na maendeleo ya taifa letu. Na upinzani huo unaweza kuja katika hali ya nguvu ya kuogopesha na ya kutisha. Msipofanya hivi Watanzania, msipoanza kupambana kama mataifa mengine wanavyopambana, hamwezi kuendelea, kwa sababu maendeleo yanatokana na nguvu na kutishiana. Ni kishawishi hicho cha upande wa pili kinachotokana na hiyo ishara ya joka jekundu. Ndugu zangu, tunafurahi kuadhimisha miaka 50 ya uhuru wetu. Swali kubwa ambalo tunabidi kujiuliza ni tumefuata ishara ipi?
Tupeleke vipaji vyetu tulivyokamtolee Bwana. Watoto wa kipapa wa jubilei ya miaka 50, jubilei ya dhahabu ya uhuru wa Tanganyika, ndio wanaleta vipaji mbele ya askofu kuunganisha na sadaka ya misa takatifu katika misa hii maalum ya miaka 50 ya uhuru wa Tanganyika. Akina mama WAWATA nao na zawadi zao mbalimbali walizoziandaa wanamkabidhi Askofu Mkuu Mwadhama Polycarp Pengo zawadi walizoziandaa katika jubilei ya dhahabu ya miaka 50 ya uhuru wa Tanganyika, huku kwaya ya shirikisho ikiimba wimbo mzuri.
Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki tukushukuru daima na popote, E Bwana Baba Mtakatifu, Mungu Mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Kwa maana leo Bikira Maria mama wa Mungu amepalizwa mbinguni. Yeye ndiye tunda la kwanza la kanisa lako litakalokamilika. Yeye pia ni tumaini la hakika na kitulizo cha watu walio bado safarini hapa duniani. Nawe hukutaka kamwe aoze kaburini yeye aliyemzaa mwanao, asili ya uzima wa vitu vyote. Kwa hiyo sisi pamoja na majeshi ya malaika tunakusifu na kukiri kwa furaha. E Baba mwema, tunakusihi kwa unyenyekevu na kukuomba kwa njia ya Yesu Kristu mwanao Bwana wetu, uzipokee na kuzibariki dhabihu hizi takatifu tunazokutolea kwa ajili ya kanisa lako takatifu Katoliki. Upende kuliletea amani na umoja, kulilinda na kuliongoza popote duniani. Tunakutolea pia kwa ajili ya mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Benedikto, nami mtumishi wako nisiyestahili, pamoja na Maaskofu Salutaris na Eusebio na wote wenye kushika imani Katoliki ya mitume. Kwa hiyo, e Bwana, tunakuomba upokee kwa wema sadaka hii tunayokutolea sisi watumishi wako na jamaa yako yote. Utujalie amani yako maishani mwetu, utuepushe na laana ya milele, utuweke miongoni mwa wateule wako. Ewe Mungu, tunakuomba uibariki sadaka hii, ikupendeze, uipokee ili iwe kwetu mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristu. Siku iliyotangulia kuteswa kwake, yeye alitwaa mkate katika mikono yake mitukufu, akainua macho mbinguni kwako wewe Baba yake Mwenyezi, akakushukuru na kukutukuza, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, akatwaa kikombe katika mikono yake mitukufu, akakushukuru na kukutukuza, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Hili ni fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo, e Bwana, sisi watumishi wako na taifa lako takatifu Tunakumbuka mateso matakatifu ya huyo Kristu mwanao Bwana wetu. Tunakumbuka pia kufufuka kwake katika wafu na kupaa kwake mbinguni kwa utukufu. Ewe Mwenyezi, kati ya zawadi ulizotujalia, tunakutolea sadaka safi na takatifu, yaani mkate mtakatifu wa uzima wa milele na kikombe cha wokovu wa milele. Uwe radhi kuitazama sadaka hii kwa uso wa rehema, uipokee kama ulivyokubali kupokea sadaka ya Abel mtumishi wako mwaminifu, na sadaka ya babu yetu Ibrahimu, na ile sadaka takatifu isiyo na doa aliyokutolea Melkisedeki kuhani wako mkuu. E Mungu Mwenyezi, tunakuomba kwa unyenyekevu umtume malaika wako mtakatifu aichukue sadaka hii na kuipeleka kwenye altare yako mbinguni mbele ya uso wako mtukufu. Nasi tutakaopokea mwili na damu takatifu ya mwanao katika altare hii, tujazwe kila baraka na neema ya mbinguni.
E Bwana, wakumbuke pia watumishi wako marehemu waliotutangulia wakiwa na ishara ya imani, wamepumzika katika usingizi wa amani. Tunakuomba e Bwana, uwapatie mahali pa faraja, mwanga na amani, hao na wote wanaopumzika katika Kristo. Nasi pia watumishi wako wakosefu tunaotumainia wingi wa rehema zako, utujalie nafasi tukae pamoja na mitume na mashahidi wako watakatifu Yohani, Stefano, Matia, Barnaba, Inyasi, Alexandra, Marcelini, Petro, Felisita, Perpetua, Agata, Lucia, Anyesi, Cecilia, Anastasia na watakatifu wako wote. Tunakuomba utupokee kwa huruma miongoni mwao, ingawa hatustahili.
E Bwana, kwa njia ya Kristu unaumba daima mema yote na kuyatakasa, kuyatia uzima, kuyabariki na kutujalia sisi. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele. E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, na waacheni amani, na wapeni amani yangu. Usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Ulijalia amani na umoja kama alivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Tutakiane amani.
Tazameni mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia. Heri yao wenye kualikwa kwenye karamu hii ya mwana kondoo. E Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona. Mwili na damu ya Kristo tulinde tupate uzima wa milele.
Amen.
Awe nanyi. Mungu alipenda kuwakomboa wanadamu kwa njia ya mwanae aliyezaliwa na Bikira Maria Mtakatifu. Tunaomba awazidishie baraka zake. Tumejaliwa kumpokea Muumba kwa njia ya Bikira Maria. Tunaomba awalinde daima na popote. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ashukie na kukaa nanyi daima.
Naam, mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, hii ni miaka 50 ya uhuru wa Tanganyika, ambapo Wakristo wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, parokia zote kama unavyoona kwa nyuma yangu, ndio wanatoka nje kuashiria kwamba sherehe ama ya kumbukumbu ya miaka 50 ya uhuru wa Tanganyika zimefikia tamati, ambapo tokea Watanzania ama Watanganyika tulipojikomboa tarehe 9 Desemba mwaka 1961, leo ni miaka 50 ya uhuru wa Tanganyika. Taasisi za dini, taasisi za kiserikali zinafanya tukio kubwa hili la kuadhimisha sikukuu hii, kwani Mungu ametuweka hai mpaka hii leo kufanya sherehe hii ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na kilele cha sherehe hizi zitafikia tarehe 9 Desemba mwaka huu wa 2011. Misa takatifu ya miaka 50 ya uhuru wa Tanganyika imeongozwa na Mwadhama Paul Kapengo, askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, akisaidia na mapadre mbalimbali kutoka hapa jimboni Dar es Salaam. Niliyekuletea kipindi hiki cha Kutoka Kanisani, naitwa Festus Makerubi, nikiwa nimeshirikiana na mpiga picha wangu Hamisi Mwege, kadhalika driver ambaye ameleta hapa anaitwa Julius Makao. Kwa pamoja tunakutakia maandalizi mema ya sikukuu ya miaka 50 ya uhuru wa Tanganyika. Mungu akubariki popote pale ulipo. Asante na kwaherini.